Kwa kuwa leseni hiyo ni kwa ajili ya kuchimba, kusafirisha, kuuza madini ya graphite na marble, na haijaweza kufanya hivyo kwa muda wa miaka 6 mfululizo na kushindwa kuchimba na kuyanadi madini hayo kama walivyodai kwenye leseni yao. Na kwa kuwa kamati nyingi zilizopita zilipendekeza maeneo ya uchimbaji ndani ya eneo tengefu la Mererani waachiwe wachimbaji wadogo, hasa kwa madini ambayo yanapatikana nchini tu. Na kwa kuwa wameshindwa kutii hata kufikia mahala, wameshindwa kutambua na kujibu barua zinazotoka kwenye ofisi za serikali zenye mamlaka, kwa maana Wizara ya Madini na Tume ya Madini. Kamati inashauri na kupendekeza yafuatayo kwa manufaa ya wananchi wake walio wengi na taifa kwa ujumla. Moja, makubaliano au mkataba kati ya TML na STAMICO uvunjwe, kwani umekuwa hauna tija kwa sababu TML wamekuwa wakifanya vitendo visivyo vya kiungwana na kwa wachimbaji wadogo, huku wakijificha kwenye mgongo wa shirika la serikali STAMICO kwamba wanalinda eneo la serikali. Mbili, leseni ya STAMICO ifutwe, kwani ndiyo imekuwa chanzo kikubwa cha mgogoro wa mipaka chini ya ardhi, kwa kuwa mgogoro wao na wachimbaji wadogo hauamuliwi na kamati ya usuluhishi na usalama ndani ya ukuta. Tatu, kwa kuwa STAMICO TML hawana hadhi ya kuwa mchimbaji mkubwa kama wanavyojinadi, tofauti na leseni yao inavyojieleza kuwa ni mchimbaji wa kati, ambapo hata leseni yao ya uchimbaji wa kati wameshindwa kukidhi matakwa yake. Inashauriwa TML wapewe leseni ya uchimbaji mdogo kama walivyo wachimbaji wengine ndani ya ukuta. Nne, eneo la wachimbaji litakalobaki ligawiwe kwa wachimbaji wadogo wenye uwezo wa kulifanyia kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Waziri, wachimbaji wadogo hao wapo wenye uwezo, wapo. Tano, kamati ya usuluhishi na usalama iongezewe nguvu ili iweze kuajiri wataalamu kama vile wapima ardhi, mine surveyor, ambao wataweza kubashiri, kupredict mitogozano chini ya ardhi na hivyo kuongeza usalama katika uchimbaji. Sita, kanuni za uchimbaji wa madini ya Tanzanite kwa wachimbaji wadogo Mererani za mwaka 2002 zirekebishwe ili ziendane na mazingira ya sasa ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123 revised edition 2018 pamoja na kanuni za eneo tengefu za Mererani za mwaka 2019. Aidha, kanuni hizo zitakapokamilika zizingatiwe, kwani ndio zenye kuleta suluhu ya kudumu ndani
sana. Kamati, Bwana Kamando na wenzako wote mmefanya kazi kubwa, na ningekuwa na muda tungekutana tukazungumza kidogo. Ni kawaida kawaida kabisa. Kamati yoyote, mimi sijawahi kuwa na kamati yoyote inatoka inaungwa mkono 100%, haipo. Itatokea nyingine watasema hii kamati kuna mambo yameachwa, ni kawaida. Lakini kamati inajibu hadidu za rejea. Na Mheshimiwa RC, unawezekana TML ametajwa sana humu akaonekana ni upande mmoja, lakini ujue huyo ndio central. Mitogozano ilikoanzia inakwenda TML, so center lazima udili nayo ndio uende kwa wengine. Hoja ya msingi ambayo naiona hapa, yale maeneo ambayo hayakufikiwa kwa sababu za kimiundombinu, sisi tutakuja na utaratibu mwingine wa kuhakikisha kwamba nayo yanapimwa. Hatutaki kuacha jambo liko hewani hapa, yote yakamilike, tutende haki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakujulisha hatua tutakazochukua na tutachukua hatua za haki ambazo hata mimi ninajua. Niliwahi kukaa kwenye kamati ya uchunguzi, lazima napokanyaga nihakikishe pako salama. Mimi sitakuwa waziri milele, atakuja mwingine. Sitaki akija akute vumbi, aje akigeuza karatasi anakuta niko sahihi, akigeuza hiki niko sahihi, ndio usalama wangu. Na mimi niliwahi kuwatania hawa ndugu zangu wa TML siku moja kwamba nyie wakati wa mchakato wa leseni mlilikimbiza mno, kwa maana kila anayekuja anawakuta mko kati, hiyo hamwezi kukwepa, hata kama ungeizungumzia uvunguni. Leseni hii imetolewa isivyo halali na walioitoa wako TAKUKURU. Unajua watu hawajui. Hata anayesema hapa kwamba eti walioitoa wenyewe wanashughulikiwa na vyombo huko. Msitaki kuingilia hayo mambo. Wako wafanyakazi waliokuwa wizarani waliotoa hiyo leseni hawana kazi ninavyozungumza hapa.
Alafu tunataka tufuate utaratibu, haki itendeke upande mmoja, kila mtu aridhike. Kama tu kwenye ulingo wa mieleko, ukipigwa ukaanguka, yule aliyekupiga ukavimba, unajua mke wangu ataniona, unampa mkono huku unacheka, asante umenipiga. Lakini kwa maneno maneno, majungu majungu, vineno vineno, ni vizuri kalisema mkuu wa mkoa, vijembe vijembe hivi, wala msifikiri mnamvunja mtu moyo sana, mnamfanya mtu awe maarufu peke yake, si ndio jamani, eh? Mungu awabariki sana.